Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un na kiongozi wake wa juu wa kijeshi walikutana kujadili namna kuimarisha mipango ya vita, kufanya majaribio zaidi ya silaha za hivi karibuni nchini humo na kuongeza uzalishaji wa silaha, chombo cha habari cha serikali kimesema Alhamis. Hatua zilizotangazwa ni za karibuni katika mlolongo wa hatua zilizochukuliwa na Korea Kaskazini kukaidi vikwazo vya kimataifa na ukosoaji, kufanikisha malengo yake ya vifaa vya kijeshi kuelekea matumaini ya kupata umuhimu katika hatua ya kimataifa inayozidi kuwa tete. Mkutano huo mpana wa tume kuu ya kijeshi Central Military Commission katika chama hicho ulifanyika Jumatano ili kulifanya jeshi lijipange kwa kamilifu kwa vita kutokana na hali mbaya ya kisiasa na kijeshi iliyopo katika peninsula ya Korea. Shirika la habari la serikali KCNA lilieleza. Ilionya juu ya mipango ya kichokozi kwa hatua za kijeshi ili kuzuia wahalifu wakuu. Huenda ilikuwa ikizitaja Korea Kusini na Marekani, nchi ambazo zinatarajiwa kushiriki katika mazoezi makubwa ya kijeshi ya kila mwaka baadaye mwezi huu. Mazoezi ya The Arch Freedom Shield ambayo Korea Kaskazini inathamini kama upashaji viungo kuelekea vita yamepangwa kufanyika Agosti 21 hadi 24. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube, bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.